Conditions of our people.
Agriculture CS Peter Munya and Kitui Governor Charity Ngilu have pushed for a constitutional change to the Building Bridges Initiative framework as Kenya marks 10 years since the promulgation of the 2010 Constitution. Speaking during the launch of the 40 million shilling Kwa Isiki water pan in Kitui on Thursday, Munya said the BBI proposed constitutional amendments that will guarantee inclusivity in the country's leadership.
Nthini kwa muvango silanga yu twambiie kulika kwa muvango tafadhali.
Testing, hello, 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 hello.
Wale walikuwa wanasema hawataki hii katiba tutabadilisha tena, sasa wanasema wanaitaka. Nataka ukifika huko uulize na sauti kubwa, ni nini imebadilika sasa wanahitaji na hawakuwa wanahitaji, na tunawajua. Na waambie they have no place to go. Tuko hapa kuangalia nchi yetu itaendelea vizuri.
BBI, apart from strengthening the devolution by adding more resources to the counties, it is also looking at issues of marginalization and inclusivity at the national level. Ile serikali ya taifa pia iwe na uso wa Kenya.
Yes.
Lakini hii tuko naye hakuna vile inaweza fanywa iwe na uso ya Kenya.
Even we are not in.
Iwezi, kwa sababu katiba inasema chagua watu wawili, president and deputy. Kura ikipigwa si lazima watakuwa watu wawili kutoka community B ama namna gani? Sio mtu anataka iwe hivyo, ni vile katiba imefanya nini, imeundwa. Kwa hivyo lazima tutafute njia ya kutatua hiyo, tuone katika serikali ya taifa pale juu kuna more inclusion of the Kenyan people.
Interior CS.